Baada ya makala hayo ya Ifahamu China, sasa turejee humu nchini kwenye masuala ya usalama, na ni kwamba mbunge wa Isiolo Kaskazini Hassan Oda ametoa wito kwa serikali ianzishe operesheni ya kutoa silaha zinazomilikiwa kinyume cha sheria huko Wajir Magharibi ili kukomesha mashambulizi dhidi ya walishaji mifugo katika kaunti ya Isiolo. Wito huo umetolewa kufuatia shambulizi ambapo walishaji mifugo watatu kutoka Merti waliuawa na wengine wanane kujeruhiwa.
Viongozi wametoa wito wa kukomeshwa kwa mashambulizi katika sehemu za Wajir na Isiolo. Shambulizi la hivi punde limesababisha vifo vya watu watatu na wengine wanane kujeruhiwa huku mifugo 1,000 wakiibiwa.
Ni vizuri serikali iweke mkakati ya kufanya preemptive action. Yaani ile action ambaye wakisikia kuna watu kadhaa wanajipanga kuenda kufanya uhalifu, badala ya kuongojea na kureact, iwe serikali inachukua hatua ya kupreempt.
Mbunge wa Isiolo Kaskazini Hassan Oda amewapongeza maafisa wa usalama kwa kuchukua hatua ya haraka na akawahimiza maafisa wa usalama kutoka Wajir waige mfano huo na kukomesha mashambulizi zaidi.
Waweze kuwajibika. Nina hakika walikuwa na habari, na kama wangechukua hatua, huo uvamizi haingetendeka. Ile maisha tumepoteza hatungeweza kupoteza. Wale watu ambao wamepata majeraha hawangepata majeraha. Na wengi wa hawa watu wale wako hospitali saa hii ni wale ambao ng'ombe zao zimeenda kabisa.
Oda aliwahimiza viongozi kukabiliana na uhalifu.
Ningehimiza serikali in fact waweke permanent GSU camp hiyo eneo ya Micha kwa saa hii, kwa sababu mifugo yote hata zile zimekuwa recovered, hakuna mahali wataenda, hakuna mahali ingine iko na nyasi. Ningehimiza hawa GSU wakiwa na APC yao, wakiwa na lori yao, wakiwa na hizo personnel na hizo equipment zote, waweze kuweka kambi kule mpaka hiyo maji ishe.
Serikali ya kitaifa vilevile imehimizwa kuwachukulia hatua kali wahalifu. Ukame unaokumba sehemu mbalimbali za nchi hii pia zimechangia ongezeko la mizozo. Yusuf Fara, Kurunzi Mashinani.